Hello rafiki, naamini umebarikiwa sana na part 1 tuliyoirusha hizi siku mbili zilizopita. Leo tena ni siku nyingine tunaendelea na part 2 ya episode muhimu sana ambayo tumeendelea kuwa nayo. Naamini unapata kitu ambacho kinakujenga. Kuwa pamoja nasi kwenye darasa la leo. Kama ilivyo ada, mwalike rafiki yako awe sehemu ya darasa hili. Hakika umebarikiwa, usipitwe na hata kimoja kinachoendelea. Karibu darasani. Amen.
Narudia tena, injili ya kweli inaondoa Wakristo wanafiki, hata kama dini zaandiki. Tarudia tena, unajua maana yake nini? A person who is serving in the church, in evangelism, in discipleship, in giving, because he's afraid, you cannot trust his heart. Anachofanya mkononi hakipo moyoni. Sema, unajua mtu anaweza akatoa sadaka sema Mungu ananitesa sana. Light ningekuwa na escape. Sio kama unaelewa eh? Lakini imagine you are giving, hauwazi jehanamu. Unajua haupotezi wokovu, haukosi mbingu, haumlipi Mungu ili akufanye mwanae, haulipi utakaso. Like Mungu amemaliza mambo yote. And then when you give, you really give with pure, pure heart. No attachments. Umeelewa eh? Unajua hakuna kitu kibaya kama uwe kwenye mahusiano yenye attachments. Ngoja niseme sasa, watumishi wa Bwana, haleluya. Wow. Woo! Nilianza na Valentine ndio shida inaanzia hapo. Hivi siku ukigundua ya kwamba huyo mtu hakupendi, anapenda pochi yako, basi ukaja kugundua ya kwamba huyu mtu yuko na wewe, lakini kwa kweli ingekuwa kuna kitu kimewaunganisha, ila hicho kitu kikiwa broken, angeenda kwa mtu mwingine. Ina make sense eh? And like nianze na mkaka au mdada? Mkaka. Huyu mkaka yuko na mimi sio kwa sababu ananipenda, kwa sababu ni nzito sana. Sababu ni nzito sana. Wakaka ni nini sababu? Niambia kwa dada eh? Wadada wanipe sababu maana da. Okay. Mkaka yuko pamoja na wewe kwa sababu hana kazi. Haiwezi make sense eh? Na anaona una mshahara mzuri pale. Okay. Alafu kagundua ya kwamba angekuwa na kazi. Babe, mimi sijala bwana. Hivi wakaka anaweza kufanya hivyo? La malasbon. Wapo eh? Asante sana. Nilikuwa natafuta uhakika. Wapo. Sasa baby, mimi sijala bwana. Sasa usijali, anakuwekea bili mahali. Lakini kumbe anampenda dada Amina. Yuko tayari kwa na dada Amina anyhow. Lakini wewe ni kwa sababu una kitu. Au any other thing. Ko hakupendi wewe kwa wewe. Hapendi mtu, inapendwa pochi. Okay. Au mdada yuko kwa mkaka. Sura yake mimi mwenyewe sipendi sana. Hela zake. Mimi kwa kweli hela ni mfano mzuri sana. Mimi nimezaliwa kwenye shida, sitaki kufa kwenye shida. Kuna wadada wanasemaga hivi, ni afadhali kulia kwenye range kuliko kulia kwenye baiskeli. Sijui wanatoaga wapi. Tuko duniani eh? Mambo ni mengi, muda mchache. Kwa hiyo mtu alafu ukasikia jirani wanapiga story mashosti kwenye saluni, Siku hiyo ndo umeenda pale saluni ya jirani pale, unasikia mbona sauti ya mke wangu? Asema yaani yule mjinga mshenzi simpendi kabisa. Ashakum si matusi. Yaani ni kwa sababu tu kwa kweli mimi ningekuwa na mtu mwingine ambaye, yaani kwa mfano fulani angekuwa na hela, mimi ningekuwa, lakini ndo mtu nayemkubali. Ila sasa mimi sitaki kuteseka, ndio maana niko na huyu jamaa. Sawa. Bum bum, habari kamili. Umefukuzwa kazi. Hofu yako ya kwanza ni nini? Wewe mwanaume umesikia mtu akiongea hivyo saluni na wanawake wenzako. I'm going to lose the love of my life. No, that's not the love of your life, the love of your money. You are going to lose the love of your money, not the love of your life. Umeona sasa? Okay, nataka kutumia hizi example kwa sababu we can relate. Sisi wote ni watu wakubwa wakubwa kidogo hapa. We can think like that. You are in a relationship and it's transactional. Mtu anatazama tu what he can get or what she can get. Sio kama umeelewa eh? Yeah. Ndio maana nitaeleza huko mbele juu ya how the love of God operate. Lakini this kind of condition ndo zimekaa and you know they are there. You know that they are there. It's a tragedy. Umeelewa eh? Kama uko kwenye sound mind, akili yako haijalogwa, you are not in a relationship. The person is not in relationship with you, he is in relationship with your pocket, a wallet. Umeelewa eh? Si ndio? He is related with your bank account, but you are a figure of speech. You are a head. Yaani wewe ndo sasa head, not a, sio wewe unapendwa, lakini wewe ndo unayeonekana mbele, umetanguliza kimbele mbele. Kwa hiyo unaonekana wewe, lakini kinapendwa kitu kingine. Now, I'm telling you, when it comes to relationship with God in Christ, watu wengi wana mahusiano aina hiyo. They don't love God for God. So basically, they don't love God. Hiyo ni nini? They are doing what? Self-service. They love themselves. The problem with that now, they don't get any benefit. Kwa mfano, if you think you are serving God not to go to hell, that's the fastest way to go to hell. Sababu hiyo ni self-righteousness. Ndio, eh? You are working your way to the place where there is no way. Iko sawa? Hiyo ni first. Ndio maana nikasema hivi, hakuna sehemu ngumu kama kwenda kama jehanamu. Sababu unajitahidi ili uende jehanamu. Ila kwenda mbinguni, tutumie tu lugha ya mbinguni na jehanamu. Kwenda mbinguni inahitaji fanya nini? Usurrender. Thank you God for what you done. That's what you need. Believe. Believe pale nini? Don't put trust on yourself and your works, put trust on another. Mwamini aliyefanya, mwaminifu na mwenye nguvu, Mungu. So it take what? Faith on him. Lakini to go to hell it take what? Faith on yourself. Self righteousness. Working hard toward hell. Hicho ni a new title of the book. Working hard toward hell. You need to work hard to go to hell. So faith, kumwamini Mungu inaonekana ni kama kakitu kadogo, lakini actually ndo power. It is the one that let the power of God come to save you. Hiyo kumwamini yeye. Jamani, mtu mwenye nguvu ambaye hayumbi kwenye maneno yake, akikwambia I came to help you, what do you do? Na unazama kwenye maji. The Savior is here. Unanyanyua mikono akushike, si ndio? That's what faith does. Lakini ukimwona kama umwamini na ulikuwa unazama, ndio unajitahidi kuogelea. Sababu mimi wewe ni muuaji. You're trying to work wakati huyu ni nini? The Savior. Ukimwona amefika Mwokozi na ulikuwa kunywa vikombe, what do you do? Niko hapa, niokoe. That's the best you can do. Lakini mtu baada ya kuona Mwokozi anakuja, yuko pale, na ukweli ni kwamba hataweza kujiokoa. Ngoja nikupe future ya yule mtu anayejiokoa ambaye hawezi kujiokoa, ni kwamba hataokoka. Ina make sense eh? Atazama vizuri tu na tutamzika makaburini. Sasa alipomuona mwokoaji akafanya nini? Akajifanya kupiga makasia wakati hawezi kupiga makasia. Hiyo fact inaeleweka eh? So the more you try to, when the Savior is around and you are trying to save yourself, you lose yourself. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? So ukombozi It's actually what God has done. What do we do? We receive. What is another language ya receiving ni nini? Faith, trust. I'm telling you, trusting God is not weakness. Ndio maana asemaje? You are being saved by grace through faith, not of yourselves. Si ndio eh? Asemaje? Not by works, lest anyone should boast. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, the gift of God. Asemaje? Wala si kwa matendo. Angalia, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa kama amepiga makasia mwenyewe akaja nchi kavu, anatakiwa kubrag. Lakini kama ni Mungu ndiye mwingine anayemwokoa, unamnyoshea mkono nani? Aliyekuokoa. This is the man that saved me. Si ndio? This is the man that saved me. That's very important. That's very important. Na unajua kwa nini watu wengi hawapendi hivyo? Kwa sababu watu wengi, kwa sababu ukianza kuzungumzia kazi ya Mungu peke yake inaondoa kiburi cha mwanadamu. Like, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe. Yaani nimejitahidi sana, nimepambana mpaka nimefika hapa, yaani haleluya, oye. Ina rob, inaangalia, inaosha jitihada, yaani ona, all my righteous these are just like rags. You don't mention them. Nasema this could not save me. Na niwe kuonyesha mfano. Unaweza ukaona watu hawana hiyo mentality, ngoja mazingira ya wabane ambayo itahitaji ku prove that they had wrong faith. Sorry. Ni hapa mfano wa mtu ambaye alikuwa anasaidia watoto yatima. Alivyoumwa akataka amwambie Mungu, kumbuka sadaka yangu. Kumbuka sadaka yangu. Wakati anayepokea chakula cha watoto yatima anasema, baba ana upendo sana. Ametuletea dola 5,000, mchele kilo 40, gunia 2 za mahindi, amewaletea kila mtoto pea ya viatu, amewalipia ada, kawapa bima ya afya. Baba ni mzuri sana, mbingu ni yake moja kwa moja. Ngoja apate shida za Mungu. Sema Mungu anaweza akakuokoa kwa neema akapa. Nimetoa sana. Nimetoa sana. Mungu inabidi aangalie tu namna ya kunichomeka mahali. You work your way out. So hiyo ni self service. Ndio maana Paulo anasema hivi, mtu anaweza akatoa mwili wake aungue moto na bado asiwe na upendo. Umewahi kusoma Wakorintho wa kwanza 13, 1 Corinthians chapter 13? Anasema mtu anaweza akatoa mali zake zote akawapa maskini na bado asiwe na upendo. Kwa ndio maana akasema hivi, sio kila penye kutoa pana upendo, ila kila penye upendo pana kutoa. So not every giving is out of love. Si ndio? But every lover knows how to give. Si ndio? Kwa hiyo you cannot really explain the heart of a person by what he gives. Sababu the hand may be doing a right thing, but the heart is in another place. That make this activity basically inakuwa sin mbele za Mungu. Watu wanasemaje? Makofi tafadhali. Si ndio? Yeah, na ndio maana ngoja niwape scenario nyingine. Na ndio maana kwenye Luka 18 kuna yule mtu ambaye anaitwa nani? Yule Luka 18:9 hadi 14. Luke 18:9 to 14. Kuna watu wawili walienda hekaluni kusali. Mtoza ushuru na Farisayo. Do you know what happened? That Pharisee alikuwa na, leo tungesema ni a wonderful Christian. Alitaja mambo mazuri sana, lakini Yesu alihadisi. Unadisi vipi mtu ambaye amesema mimi natoa zaka ya mapato yangu yote? Ni wale ambao ukimpa nauli anakata sehemu ya 10 kwenye nauli. Umenipa 5,000, 500 ya Mungu. Anaweka pembeni. Anasema makofi tafadhali. Anasema nafunga mara mbili, which many Christian wana struggle kufunga hata mara moja kwa mwezi. Nafunga mara mbili kwa wiki. Sema wow, maana yake mara ngapi kwa mwezi? Mara 8. Kwa mwaka mara ngapi? Mara 100 na. Wow! Anafunga huyu. Alafu anafanya kingine?
Akasemaje? Hata tabia mbaya hakuwa nayo. Akasema mimi sio kama wazinzi, sijui nini. Akamtaja na mtoza ushuru ambaye alikuja hekaluni pia. Jamani, kamnyosha wengi, sio kama hawa. Okay. Lakini Yesu anasemaje? Yule aliyesema niwie radhi mimi mwenye dhambi. Kumbuka ni mazingira ya hekaluni, eh? Yes, kwa sababu mazingira ya hekaluni uingii mikono mitupu, lazima uingie na sacrifice. Kwa yeye hakutumia sacrifice, alitumia nini? Matendo yake. Alikuwa disliked. Yeah. Yule alisemaje niwie radhi? Niliwaambia maana niwie radhi pale ni hilaskomai. Maana yake look at the atoning sacrifice. Ni lugha ya hekaluni kabisa. Kwa sababu pale mbele panaitwa nini? Hilasterion, kiti cha rehema. Kwa pale unirehemu maana yake angalia dhabihu. Kwa yule hakunyanyua macho yake juu, aliangalia dhabihu. Alafu akasemaje? Unisamehe kwa kutumia hii dhabihu. Ilikuwa ni figurative ya Kristo by the way. Sababu anasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, Yohana 1:29. Thus he looked a figure which is in the position of Christ. Yesu akasemaje? Huyu mtoza ushuru ambaye hakutaja tendo lolote jema ameondoka amehesabiwa haki. Lakini huyo Farisayo ameondoka akiwa na dhambi zake. Akasemaje? Maana kila ajikwezae hushushwa, na kila ajikuzae, kila ajishushae, ajidhilie au ajishushae hukwezwa. Kwa unaona, ametaja mambo yake. He was not bragging about what he has done. Alienda tu akasema uniwie radhi. Look at sacrifice. Mnaona inafanya kazi? That's very important. Sacrifice ya Yesu Kristo ndio sababu ya ukombozi wetu. Ina make sense, eh? Yeah. Kwa hiyo kwa tumekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa kilichotushikilia ni nguvu za giza. Nguvu za giza zitafanyaje kazi? Twende kwenye Luka 22:53. Luke 22:53. Inasemaje? Yesu anaongea na Wayahudi hapa. Na ni vizuri tukaangalia nguvu za giza zinafanyaje kazi, kwa sababu usipoelewa nguvu za giza zinafanyaje kazi, utakemea mapaka, utakemea mang'ombe na vitu vya ajabu ukifikiri nguvu za giza. Angalia Yesu anachoita nguvu za giza. Luka 22:53. Luke 22:53. Anasemaje? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono. Hivi ni Yesu alikuwa amekamatwa hapa, eh? Lakini hii ndio saa yenu. Ameita saa yenu waliomshika, eh? Akasema saa yenu na mamlaka ya giza. Anaita kitendo cha kukamatwa kwamba ni saa yao au saa ya mamlaka ya giza. Naomba niulize, mamlaka ya giza ilikuwa dunia limefunikwa na giza? No, mamlaka ya giza yalikuwa operational ndani ya wale waliomshika. Kwa basically, mamlaka ya giza yako ndani ya watu na mamlaka ya nuru yako ndani ya watu pia. Oho. Tuko mpaka hapo, eh? Aha. Kwa hiyo mamlaka ya giza kwa lugha rahisi ni utendaji wa ibilisi. A place where the devil works. Utendaji wa shetani ni kupitia watu hapa kwa muktadha huu, mamlaka ya giza kumsulubisha Yesu. Na ndio maana injili ndio inayowatoa watu kwenye mamlaka ya giza.